Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi allama bilqalami allama al-insana ma lam ya'lam wassalatu wassalam ala al-mufrad al-alam nabiyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi at-tayyibin al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Waheshimiwa Rais wa Al-Hikma ndugu yangu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, Mheshimiwa Sheikh Nuruddini Kishki, hili la mwisho ndio tumelizoea. Ndugu yangu Sheikh wa wilaya Sheikh Zailai Mkoyogole, mudiru wa Mahadi Al-Hikma, mudaraa wote wa idara mbalimbali za Al-Hikma, mamudiru wote na viongozi wote wa maahidi nyingine, imetajwa Haramaini, Ibn Abbas, Al-Furqan, lakini pia na safu yote ya waalimu upande wa kina baba na kina mama na mashekhe mbalimbali ambao mmealikwa kwa nafasi zenu, wanafunzi wenzangu ambao leo nyinyi mnahitimu na mtatunukiwa vyeti, pia wanawake na wanamume. Nilipenda kama mngekumbuka na wale wanawake ambao siku chache zijazo watatunukiwa, basi angalau ingekuwa ramzi ungetunukiwa wakati wanasubiri kumaliza, ili na wao wasikose kitu cha namna hii. Ndugu zangu wote, kwa nafasi zenu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuniwezesha kuhudhuria kuwepo katika jambo adhim kama hili. Ni jambo linahusu ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo linahusu ilmu ya kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni jambo linahusu ilmu ya kujua Uislamu kwa ujumla wake. Lakini pia ni washukuru Al-Hikma timu nzima, wa ala rasihim ndugu yangu rais wa Al-Hikma na mudiru mkuu Sheikh Kishki kwa heshima kubwa walionipa kuwa mgeni rasmi katika tukio zito kama hili. Ukweli ni kwamba lilinipa faraja hili jina la Al-Hikma. Mara ya kwanza kabisa alinipigia simu ndugu yangu Sheikh Nuruddini kunitetea huu mwaliko. Nilimuuliza kwa kigezo gani jambo zito kama hili, jambo kubwa kama hili, iwe mimi ndio mgeni rasmi? Akanambia si kazi yako, sisi tuna vigezo vyetu. Nikafikiria nikaona kwa kuwa taasisi yenyewe ni Al-Hikma na maahadi yenyewe ni Maahadi Al-Hikma, huenda hiyo hikma ndio iliyopelekea waamue niwe mimi. Sasa nilikuwa na shida sana, nilikuwa na homework ya kuangalia amefikiria nini. Kitu kimoja tu nimeona ndio cha kweli, vingine sijavijua. Ameona mimi ni katika talabatul ilmi, ni katika watafutaji elimu, na pangine ametathmini kwa muonekano, ameona huenda mimi nilianza siku nyingi sana kuliko yeye, ingawa hiyo hailazimiki kuwa na elimu sana, lakini kwa vyovyote nilianza kabla yake. Sasa nikaona kwa watu wa kheri inawezekana hii ikawa ni kigezo, na mimi nikakubali na nikamwambia hii simu yako inatosha kuwa ndio mwaliko. Akasema hapana, mimi nataka hii barua ya mwaliko ni kukabidhi ana kwa ana. Nikalazimika kukubali, ingawaje haikuwa lazima sana. Sasa nimekaa kama maskhara siku hiyo, naambiwa kuna mgeni. Mimi naishi sio kijijini. Unajua kwa msongo wa mamlaka ya nchi, kijiji na kitongoji nini kikubwa? Naam, basi mimi niko kwenye kitongoji. Shekhe huyu Alikuja kitongojini kwangu, akafika kibandani kwangu, akanikabidhi barua. Wallahi, nilimwambia Sheikh Nuruddin, Allah kukirimu kwa tawadhu yako. Wako watu wanapenda angalau ile gari yako ipite kwenye barabara, waseme na gari ya Sheikh ilipita hapa. Hilo tu linawasaidia, lakini sio gari umekuja wewe umeshuka, tumekaa pamoja kwenye mkeka na jamvi langu. Wallahi amepatia aliowaita Alhikma. Ndugu zangu, kitu ambacho kikubwa katika hilo ni yale mapenzi ya dhati katika imani na Uislamu. Na kwenye hadhira kama hii na kwenye taasisi ya ilmu, sifikirii kwamba kuna haja nizungumze material za ya kiilmu, kwa sababu mna timu kubwa ya wenye taaluma ambao kwa programu walizopanga mtazipata. Mimi nitaeleza kile ambacho kwa utu uzima na ule mumarasa mdogo nimeona kimekosekana Tanzania kwa ujumla wetu. Kama utafanya sensa ya kutafuta watu ambao inajuzu kuwaita mashehe. Mzee wangu mmoja siku moja aliniambia, tena alinikuta eneo la Temeke mwisho. Kipindi kile kuna kinyang'anyiro cha nafasi ya umufti baada ya kutangulia mbele za haki Sheikh Shabani Simba rahmatullah alayhi. Alikuta pale, sawa, tukasalimiana. Mbona wewe sijaliona jina lako? Wapi? Sikule. Nikamwambia una bahati nzuri, hujaliona jina langu, lakini umeniona mimi mwenyewe. Tumekutana, sasa hii ni nzuri zaidi kuliko jina. Ulitamani uone jina langu, lakini Allah amekuwafikisha umekutana na mimi ana kwa ana. Akang'ang'ania kwamba na mimi jina langu liwe kule linasoma kwenye fomu ya kuomba umufti au kuwania. Sijui Sheikh kwa wakati wangu huwa ni kuwania au kugombea? Je, mnagombea kule? Kwa kweli nilitulisha hivyo, akaambia bwana wacha maskhara. Mahalu shahidi aliniambia, kwani umufti wenyewe si ukijua kutia Fatiha tu? Alisema hivyo. Na huyo mtu yuko hai, natamani haya yasikie. Nikabana niko tayari, lakini kwa sharti mbili. Ya kwanza unaambie hao waliojitokeza wana mapungufu gani? La pili, mimi unadhani kuna nini nashindwa kufanya eti kwa sababu siwi mufti? Ukinijibu hayo, twende sasa hivi mguu kwa mguu ukanipe hiyo fomu. Akacheka, yari yako bwana, kwa maskhara yako, tukaishia hapo. Kwa hiyo nilichokigundua, kumbe alitaka tu ajue na huyu anataka nini. Ilikuwa ndio shida yake, mtego wote huo alikusudia. Na kwa kweli mimi sitaki. Nafikiri mjue hilo, kwa sababu kuna vitu vingine mimi vilinijia mikononi, vimedundukia hivi, naangalia nini, ala, kumbe ushekhe. Moja wapo ushekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Shekhe wewe kama uliambiwa utaambiwa, kama hujaambiwa ni fursa ujue. Ilikuja timu baada ya kufariki marhum Sheikh Abdurrahman Shamte, mzee mmoja wa Kindengereko wa visiwa vya Jaja Rufiji. Walikuja wazee wa baraza, wale watu wazima, kwa nia nzuri, wakasema ima Sheikh Doga au wewe. Kwa kauli moja, baba, na sisi hatuna hobi ya vitu hivyo, atafute mtu mwingine. Basi mtafute wewe. Nikamtafuta mtu na ndio alikuwa huyo mpaka alipofariki. Alikuwa ni marehemu Sheikh Maulidi Mzee Kinega. Niseme tu kwamba yapo matatizo ndani ya safu za masheikh. Nyinyi kwa hapa mlipofikia, mabaikunia mliosoma, mairabu yale sijui la kadha la kadha, kwa vigezo vyetu Tanzania kwa kweli ni masheikh. Ni masheikh. Bali wako wengine masheikh hata nyinyi mnawazidi sana kielimu. Sawa jamani? Kitu ambacho nilichoona kimepungua, na ndio hicho ambacho nawaomba tupambane na nafsi zetu ili tuzibe hilo pengo. Kuna Kuna vitu vingi, lakini nimetaja vitatu kwa sababu hivyo ukiwezeshwa hivyo utabeba na vingine. Mashekhe wa Tanzania asilimia kubwa tunapungukiwa na ikhlas. Ikhlas kwamba tunafanya kwa ajili ya Allah, hicho kwa kweli ni kilio. Tunapungukiwa na ikhlas. Elimu tunazo kiasi cha kuendesha dini kwa kiwango chetu, lakini kitu ambacho kinachopunguzia sisi, kinachotunyima raha, hatuna ikhlas. Sisemi wote, lakini baadhi yetu hatuna ikhlas. Na ikhlasi ni kitu kalbiyati. Utajuaje kama mtu hana ikhlasi? Imamu Nawawi rahimahullah kwenye utangulizi wa Majmui ametaja vitu kadhaa. Mojawapo ametaja pale, ukiwa wewe shekhe una halka yako ya ilmu, unafundisha siku kadha na kadha, ikawa kuna muda wa ziada, we hukavi program, mwanafunzi wako akenda soma kwa mtu mwingine, ukichukia, maana yake wewe huna ikhlas. Na tumewahi kuamua kesi si za mashekhe, hana adabu huyu, nini shekhe, eti anasoma na kwa fulani. Sio huyo mtu labda munharif anaogopa asije akampandikiza vibaya, lakini kwa nini? Ina maana mimi umenimaliza. Yani shekhe anataka mpaka amalizwe, akishamalizwa ndio sasa atatoa pamiti kasome kwa fulani. Wallahi mashekhe wetu hawamalizwi ilmu. Kwanza hawakubali kusema nimemalizika. Bibi yangu mmoja Mzaramo aliniambia kuku ile mtetea wa kienyeji akiwa na vifaranga vyake anatembea anafanya kara kara kara. Unaijua maana yake? Niambia sijui, ila sema ghada ghada ghada. Ndio nini tafsiri yake? Sasa wale vifaranga wanataka kunyonya, sasa anambia kesho. Sasa wanasubiri kesho kesho mpaka wanafikia ukubwa, hakuna kunyonya. Sasa na mashekhe tulivyo sisi, haifikii mahala shekhe anakufundisha akwambie, bwana, mimi ujanja wangu umeishia kwenye Safina, umeishia kwenye Arisalatul Jamia, haya nenda kwa Shekhe Zailai akuelekeze mengine. Hatufikii huko. Sasa mwanafunzi anatoboa mwenyewe tu, unapata kesi, kwa nini anasoma na kule? Tatizo hatuna ikhlas. Kwa hivyo tujitahidi sana kuwa na ikhlasi kwamba tunayafanya haya, yawezekana ukalipwa, yawezekana ukapata posho la kujikimu, lakini lengo iwe ni lillahi azza wa jalla. Na kama vita yako ya kusomesha unapambana na ujinga, kwa nini hufurahii kuona umepata askari mwingine anasaidia kuumaliza haraka huo ujinga? Wewe unasomesha watu waondokane na ujinga, si ndio lengo lako? Si ndio mapambano yako? Umeona Waislamu wengi hawajui, ukaona utafute mbinu wajue. Sasa akatokea mwingine anakusaidia ile kasi. Wewe una 4G, sasa anakuambia hii bana, hii ni 5G. Utakasirika, kwa nini umenipa hii na kasi zaidi? Utafurahia. Kwa hiyo hili ni katika tajruba yetu na limetugharimu sana, gharama kubwa. Sisi tunaitwa mashekhe, usidhani kama tunafanana katika kuelewa mambo. Yuko shekhe anajua kabisa yule pale hiki anakiweza sana kuliko mimi, lakini hata siku moja hawezi kusema bwana, bana, lini wasaa wako? Kama kwa kila wiki saa moja au saa na nusu nije ili unielekeze baadhi ya mambo ambayo naamini wewe unayajua vizuri zaidi. Hakuna ikhlasi, kwa hivyo yale mahaba hayapo. Tulimtega mwanachuoni mmoja mkuu, na nilisema siku ya msiba wa Shekhe Muharram, tukamuuliza shekhe, wewe ni mwanachuoni mkubwa kiumri na maarifa, tunavyojua sisi wama utitu min alilmi illa qalila, unapopata ishkali ni nani Tanzania hii unakubali kumuuliza? Akachekacheka, habari kubwa, akaishi hapo, hakumtaja. Ameona vibaya kumtaja mtu ili sisi tusijue, kumbe huyu akitatizwa anaweza kumuuliza Shekhe Nuruddin. Yani hilo ameliona kama tatizo, kumbe maskini ni raha tupu na ni jambo jema.
Kwa hivyo wasia wangu mkubwa wa kwanza kwenu nyinyi ndugu zangu kwamba jitahidini kuwa na ikhlas katika utafutaji wenu wa ilmu. Lakini la pili ambalo ni tatizo kwetu, tuna kibri, na kibri ndio kinachopelekea hicho kuona yule mdogo kwa umri au labda mdogo kwa mansiba na hana cheo, mimi zaidi, mimi shekhe wa wilaya nikasome kwa yule wa mutawasita, inakuwaje? Shekhe Zailai, ukiona ana vitu huyo mtu kachukue. Uwe sio wilaya, uwe wa mkoa, sio wa mkoa, uwe wa mkoa plus mkoa. Kama unaona yule ana vitu vya ziada kachukue. Swala la kibri, umri, mtu unamjua sana toka amezaliwa, ndio yale ya Farao, alam nurabbika fina walida. Kuwa wewe umenilea utoto si hoja. Kwa hiyo hichi kibri kiepukwe, kuona wewe umezidi kuliko fulani, unajisikia, kitaleta madhara makubwa, na ndio hicho kishatuletea madhara. Tupo baadhi yetu hatuna adabu hata chembe kwa walimu wetu, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Mwalimu wako wa mutawasita pengine amebeba thanawi, anaweza kusomesha, na pengine kwa ukata huu ameganda hapo hapo Alhikma, hajaenda popote. Wewe umemaliza, umepiga thanawi, umepiga diploma yako, umepiga digrii yako, ukirudi kwa vigezo vya makaratasi wewe uko juu kuliko yeye. Lakini je, nani mwalimu? Mwalimu ni huyu. Wenzetu walikuwa na adabu na heshima kubwa kwa waalimu zao, kiasi kwamba unaposoma zile tarajumi zao unaduaa, yani akili inakaribia kuripuka. Mfano mdogo ambao hutaja mara kwa mara, Alhafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, muhadith maarufu. Moja ya maandiko yake aloandika, bali tunasema ni ubunifu, ni kijitabu Nukhbatul Fikri. Nukhba kadogodogo, pocket size, Nukhbatul Fikri fi mustalah ahli al-athar. Anazungumzia mustalah al-hadith ambaye vijana wetu hapa wamemiminika kwenye matni al-Baiquniya. Kwa kweli wanavyuoni wengi wanasema ni ubunifu wa kipekee, hakukuwa na mtindo wa kubuni mbinu za kuelezea mustalaha kirahisi na kwa ufupi kuliko Nukhba. Mpaka tarehe ya leo haijavunjwa rekodi hii. Kitabu kile miaka kilipotokeza kilisomwa na wengi, wengi walisoma na wengi walifaidika na wengi walikisifu na wengi waliamua kukisherehesha, kuandika sharhi ya Nukhba. Wengi tu waliandika, ziliandikwa zikasomwa. Hata Alhafidh Ibn Hajar rahimahullah ni miongoni mwa watu waliosoma sharhi za hicho kitabu chake, na miongoni mwa mashurahi mmoja wa mashekhe wa Alhafidh Ibn Hajar alisherehesha matni ya mwanafunzi wake. Katika pita pita yake, mutarjimuna wanasema Alhafidh Ibn Hajar alikuta kuna sehemu katika zile shuruh imekosewa. Kosa hili linatokana la kutoelewa vizuri ile matni, na sharhi hiyo ni ya mmoja wa mashekhe wa Hafidh Ibn Hajar. Shekhe wake kakosea kufafanua matni kutokana na kutoielewa vizuri. Kuwa wewe na mimi usio adabu, Ijumaa ijayo ungetengeneza khutba ya kujibu lile kosa. Lakini Ibn Hajar rahimahullah ilimpa shida sana, nikiacha kutengeneza pale palipokosewa watu watafahamu visivyo. Nikimwambia shekhe, hebu tengeneza pale japo tabaa ijayo, inatafsirika kama vile nimemkosoa. Kwa kweli Ibn Hajar alikosa raha. Nataka ufahamu mwanafunzi mwenzangu kwamba hapa hakuna kutukanana na wala sio radi, lakini anafikiria naanzaje Kurekebisha eneo ambalo shekhe wangu amekosea kwenye kufafanua matni yangu. Zimepita siku kadhaa, miezi kadhaa, hatimaye akaona suluhu ni njia moja tu, kwenda kumwambia shekhe ulikosea. Naona adabu hainiruhusu kukaa kimya, jamii itaelewa isivyo. Alichofanya na yeye aliingia katika mkumbo wa kusherehesha matini yake. Aliamua kuandika sharhi. Akiwa katika mradi huu, watu wengi walimuuliza, una shida gani wewe ya sharhi? Washasherehesha watu chungu mzima, hata shekhe lako amesherehesha. Akasema hapana, kuna kitu ninachokitaka huku na huku, kuna nini? Akawaeleza watu ambao ameona wana usiri wa maneno, na ndio maana ukisoma hii sharhi yake Nuzhatun Nadhar utakuta anasema pamoja na wingi wa sharhi, lakini mimi mwenyewe nimeamua kusherehesha, lianna sahiba albaiti bima fihi adra, kwa sababu mwenye nyumba ndo anajua zile kona kona, pale kaweka panga, pale pengine pana fimbo, pale ameficha nini, anajua. Watu wakisha kusoma hii, pamoja na huyo shekhe wangu atasoma, ataona la, kumbe pale sikupita vizuri, na kwamba alivyopita mwenyewe ndio sawa, itakuwa limeisha. Nimesema haya ndugu ya mbele ya wanafunzi wenzangu na hadhira kwa jumla, uone ni kiwango gani cha juu walikuwa nacho wenzetu cha adabu. Nisije nikasahau, nampa pongezi za dhati ndugu yangu Sheikh Abdul Qadir kwa andiko lake lile la adabu za ikhtilafu, namna gani watu wanajadiliana, namna gani watu wanaweza kurekebishana. Watu ikifikia hadharani, hayo sio marekebisho, huko ni kumumbua mtu na hakubali. An-nasihatu inda al-malai fadhiha, an-nasihatu inda al-malai fadhiha. Kumnasihi mtu hadharani ni kumfedhehesha. Hata kama tuko sehemu ya kutia udhu pale, umeona mimi nimetia udhu huku kisigino, maji hayakufika na ninaenda kusali, unanigusa we mzee hapo kidogo tena peke yetu leo, wewe hata safina ukusoma mambo gani hayo? Isbaghul wudhui ala almakarihi, wewe unafanyaje? Naambia kama bibi mkubwa wako. Ndio nitakapokujibu majibu ya kihunihuni, wa idha btulita bijahilin fatajahal. Nitakujibu kihunihuni, tutaishia hapo. Lakini ukinijia pembeni kwa nasaha, bwana samahani, hapo kidogo hapa kufika maji, nitakushukuru, nitakutakia kheri kwa sababu umelenga nasiha. Lakini hivi sasa inachosha, si katika mikusanyiko ya kile tunachoita hadhara. Huwezi kusikia hotuba pale ila ima mtu anasemwa sarahatan au anafumbiwa fumbiwa. Inafikia mahala sasa hata katika misikiti yetu hawa maimamu hawatutendei haki. Imamu wa msikiti mbele yake kuna watu zaidi ya 300, 400, 500, anatunga khutba ya kumjibu Sheikh Nasr Amri. Alisema neno huko, angeweza kwenda kwa Sheikh Nasr, bana, hapa ulisema hivi, ilikuwaje? Matokeo yake nini? Hapa mbele yangu ya hadhira kuna watu 500 wangependa kupokea ujumbe wa Ijumaa ya leo. Kumbe mimi naongea na Nasr Amri ambaye hayupo hapa, na wale waliopo nimeona mapimbi, sina habari nao. Naongea na mtu ambaye hayupo hapa. Watu, kwani nini? Kwani imekuwaje? Kuna mtu wewe hujasikia? Baadaye ndo unakuja jua kumbe yule bwana alikuwa na mradi fulani. Mbele yako jamaa 500 hudhur wamekuja Ijumaa, huna cha kuwaambia, unamsema mtu ambaye una hakika hayupo, na unawapuza watu 500 ambao wapo mbele yako, husemi nao, huwafikishii ujumbe, unaeleza habari za mtu ambaye hayupo. Kwa kweli, talaba wenzangu, upumbavu huu hautatufikisha mbali, na kwa sasa ndipo tulipo, tupo hapo rad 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 rad. Haina tena rad yenyewe, afadhali ingekuwa tunazungumzia nawazil. Mimi nimejaribu kufuatilia mpaka imenichosha. Hakuna wanaorudiana wakiwa wanaongelea nawazil. Wanaorudiana wanazungumzia masala ambayo ulama washazungumza. Kama kuna thalathat aqwali washazungumza, Kama kuna kaulani washazungumza. Sasa wewe ima utashika kauli hii na yule pengine ameshika kauli, ndio hicho mnachoongea nyinyi sasa hivi. Na kwa bahati mbaya kila mtu anaongea kama vile ndio yeye mwenye hiyo kauli. Ilikuwa unaambia tu bwana, hicho ulichosema kaangalie vizuri, kaangalie vizuri katika Fathul Bari mujalada kadha rakam kadha, utakuta pale akwali zilivyo, na hiyo ulioishika naona utaiona haina habari, imeisha. Lakini sasa hivi leo sisi kwa kweli dawa zetu zinaenda kama vile picha za kwenye screen ya TV. Picha zile zinakuja picha pale, na huu ni mfano naupiga kwa sababu kila mtu anaweza kuona. Unaweza ukaona Sheikh Abdul Qadir anawasili uwanja wa ndege akitokea Yemen, na pale kuna wale kuja kumpokea kina Sheikh Nurdini na Sheikh Zailai kina Sheikh Nasir. Sasa wewe uko pengine nusu mita kwenye skrini yako unamuona Sheikh Abdul Qadir anakuja hivi, hata nusu saa hafiki. Yani utaona anakuja hivi, lakini hafiki hapo ulipo. Yani unaona ndio hivyo anaingia huo, wanampokea, wanakumbatiana, wanasalimiana, lakini hapo ulipo jirani na skrini yako hii hafiki. Ndio hizi dawa zetu za sasa hivi, hatufiki. Tunasema mengi, tunaandika mengi, mihadhara mingi, makongamano mengi na vitu vingi, lakini tuko hapa hapa, haisaidii. Wallahi alazim, kuna mtu mmoja siku aliniambia, bana, samahani sana, wiki hii kuna clip moja imetoka fulani na fulani wanaradiana, lakini mimi nimeangalia nimekuta kwamba kumbe kwenye lile kuna kauli fulani inamhusu Muawiya. Yeye ananiambia. Nikamwambia, ndugu yangu, huko Palestina watu zaidi ya 40,000 wanauawa dhulman wa udwana. Wewe umekosa kufikiria angalau watu mkae muombe dua Mungu hawa waliowachukua awapokee vizuri, au Mwenyezi Mungu asimamishe i'tidaa. Una muda wa kuweka vikao kufikiria Muawiya akafanya nini nini? Kwa kweli alhamdulillah alijitambua kama mpumbavu na habari ikaishia hapo. Nikamkuta mwingine ananiambia, nimefuatilia nimekuta kumbe Ali na Muawiya, bwana Muawiya ndio nani? Ali Muawiya ndio alomdhulumu mwenziwe yule. Wallahi nimesoma mimi Ali, nikamwambia na hilo alhamdulillah umelisema wakati mzuri. Mimi Muawiya ninamuweza kabisa. Ninachokuomba leo au kesho njoni nyumbani, njoo na Ali na Muawiya, mimi nitamuonya huyo haki zake zote sana. Wallahi ndivyo nilivyomwambia. Utafanyaje fanyaje? Ndio watu si washakufa. Kama tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusalu. Sasa kumbe unapambana kama dini kutafuta kuwanusuru watu ambaye hata anayeweza kuwanusuru yupo, huna uwezo wa kusaidia. Ngamba wacha upumbavu ndugu yangu. Sasa ndugu zangu nyinyi talabatul ilm, mshajiingiza katika nakama hii. Huko wenzenu kwenye dawa kuna vitu vya kibwege kama hivi, vitu vya kijinga kama hivi, kujadili mambo ambaye rufi'atil aqlam wa jaffat suhuf, yashamalizwa. Tatizo la wote, na hukuti watu wanakutana. Hukuti watu wanakutana hata kama wako karibu. Safari moja kuna mtu aliandika makala na akarekodi kipindi kumjibu mtu. Mimi siku nilifanya makusudi kama mtafiti kutoka nyumbani kwa huyo aliandika radi kwenda kwa huyo anayerudiwa, wallahi kwa miguu ya mtu mwenye ganzi dakika 5. Kwa miguu ya mtu aliyokumbwa na ganzi ni dakika 5. Sasa nikasema ya Rabbi, na akipita wanasalimiana hivi, ameshindwa nini huyu kumwendea yule kumwambia bwana, juzi hotuba yako kadha kadha ulikosea hapa. Tatizo hatuna ikhlasu, tatizo tuna kibri, lakini cha tatu na cha mwisho hatuna amana katika ilmu. Hatuna amana katika ilmu. Mtu anaweza kukwambia sisi bado tunasema inajuzu. Sisi umesema wapi? Kumbe maneno ya Imamu Ramli, kumbe ya Imamu Ibn Hajar, kumbe maneno ya Abdul Qadir Al-Ahdali. Si useme tu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali yeye kasema kadha kadha kadha. Yani anasema sisi tunasema hivi ili uone yeye msomi sana, kajua sana, kaelewa sana. Hivi katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, wama utitum min al-ilmi illa qalila. Ibn Abbas anaingia aingi? Yesu habri al-umma. Sasa wewe hata ukijitanua kinamna gani, Hiyo ni kupoteza muda. Mimi kwa asilimia kubwa niko na hawa wenzangu talabatul ilmi. Hapo mlipo nyewe ni mashekhe, na kwa vimbwanga mliofanya hapa ni mashekhe kweli, lakini huko mbele kama hakuna ikhlas, kama hakuna kunyenyekea na ukaacha kibri, kama hakuna amana katika ilmu, itakuwa hatufiki safari yetu. Tuna madhara makubwa. Tungeomba Allah awalinde, msijiunge na kundi lolote katika makundi hayo. So makundi hayo yanazaa makundi. Huyu anakuwa na wanafunzi wake, shekhe leo amemradi yule, lakini na yule kule pia amejitetea, lakini utetezi wenyewe wa kijinga. Sasa mnafanya kazi hiyo, yani mnashughulikiana wenyewe kwa wenyewe. Maulama waliotangulia walikuwa wanashughulika na tatizo, sio mtu aliyofanya tatizo. Na hii ndio inavyotakiwa dai. Wewe unatakiwa ushughulike na lile tatizo, sio mtu aliyefanya tatizo. Wewe ukijua kwamba kuna mtu kadhaa kadhaa anafanya, wewe toa maelezo yako ya kukielezea kitu fulani, toa hoja zako kukielezea kitu fulani, madhara yake, ubaya wake, kutothibiti kwake. Unadili na hicho kitu, sio mtu. Ukidili na mtu, huyu mtu ana ndugu zake, ana marafiki zake, ana wapenzi wake, ana wanafunzi wake, hawatakuacha wewe salama. Hata kama ulipatia, lakini kwa ushamdhalilisha, na wao watashughulika na wewe. Kwa hiyo nimesema hili jambo au haya mambo ndio ambayo kwa kweli yanatuweka katika hali mbaya. Wasomi tujitahidi sana kumjali au kukumbuka wajibu wetu mbele ya Allah. Kikubwa ni ikhlas, kikubwa ni kuondoa kibri, kikubwa ni kuwa waaminifu katika majali ya ilmu. Lakini wasomi tu wa kujua huyu fa'il, huyu maf'ulun bihi, hii ni masdar, tuko wengi, tuko wengi, lakini kwa kweli tunavyokwenda sivyo walivyokwenda wema waliotangulia. Jitahidi sana kulielewa hilo. Walimu wenu waendelee kuwa walimu wenu, hata kama waliishia thanawi na wewe ukajaliwa sasa umepata PhD na kadha, lakini huyu atakuwa mwalimu wako hata kama darasani unaweza kumfundisha. Ukimpa haki yake, Allah atakuwa pamoja nawe. Ukimpa haki yake, baraka ya ilmu itapatikana. Elimu haiwataki wenye kiburi. Yule mwanatarbia anasema al-ilmu harbun lilfata almutaali kasaili harbun fi makani alali. Ikiwa kuna ardhi tambarare hapa likashusha tipa mchanga au kokoto, zikaja mvua zikapita, itasoza vitu vyote, lakini maji ya mvua yatatabika sana kuweza kupanda kwenye lile lundo la kifusi. Mtu mutakabir anajikweza. Sasa na ilmu inapata shida sana kupanda kwa mtu huyu. Hiyo inasema kibri ni madhara yake hayo makubwa. Harbun lilfata almutaali, ni mapambano kwa kijana anayojifanya yeye kaja juu, ilmu inapambana, itaingiaje? Kasaili, kama ilivyo maji yale yanayekuruma yanapambana. Harbun fi makani alali, mahali palipojinyanyua hivi hayapandi kirahisi, unawezekana mvua wiki nzima hatimaye ndio likaweza kuyayuka. Kibri ukikifanya, hayo ni moja katika madhara yake. Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, makhiriji wenzangu, mlipo nyinyi hivi sasa na sisi tulikuwa. Nyie mko nini sasa hivi? Mutawasita mmaliza, na sisi tuliwahi kuwa. Na hapa tulipo sisi, Allah akipenda mtakuja. Mkifanya ubaradhuli kwa watu wa sampuli hii, mtakosa msaada wa Allah tabaraka wa taala. Kuweni wenye adabu, kuweni wenye nidhamu na hamtajuta. Na kwa bahati nzuri mpo mahala jina lenu la chuo linawalazimisha kuwa na nidhamu. Al-hikma, wa man yuta al-hikma faqad utiya Hikma. Mimi nikushamwambia ndugu yangu mdogo wangu bwana, taarifa ishafika, usije huku maporini. Kaja Sheikh Nurdin, wallahi Allah akupe iwad, akupe badili njema, akunyanyue daraja kwa ile kuwahurumia watu na ukawaweka katika nafasi ambazo unaona akae hapa. Ndio maana nikasema kuna watu wenye marefu yao na mapana yao wangeweza kuwa ni wageni katika jambo hili, lakini mimi nimepata bahati nyingi sana kweli. Hiyo barua nimeipokea mkononi mwa shekhe, lakini pia tizama bahati Mungu alivyoiunganisha. Al-Hikma au Mahadi Al-Hikma ina dufaat huko nyuma, wenyewe wamesema usifanye kienyeji, ile rasmi, na mimi inabaki katika upendo wangu. Niliwahi na mimi ile mwanzo mwanzo mnaita bakura. Bakura, bakura sio bakuli, bakura ni lile tunda la kwanza katika mti la msimu linalodokea la mwanzo lile. Sasa mimi nimejalia kupata bakura ya Markaz Al-Hikma kwenye dufaa hii. Sikukusudia hata kidogo kwa msimamo huu kutoa mawaidha, kwa sababu leo sisi kwa kutoa mawaidha, bali mlioyatoa nyinyi mawaidha haya imetosha, lakini nimetaka niwakumbushe tu ilmu mnayo. Kilichopungua kwa asilimia kubwa ya mashekhe zetu ikhlasi. Kilichopungua ni kwamba kibri ndio kingi. Vitu hivi mtu akiwa amekosa ikhlas, ana kibri, hana amana, vinajaa chuki ya kupitiliza. Wadalilu ala dhalika, ambayo hiyo ndio neno la kumalizia kalima yangu. Fatilia malumbano ya mashehe. Hakuna mtu hata mmoja anayepotaka kumradi mwenziwe anambakishia angalau nafasi. Hajui kitu, mtupu. Mimi wanasema hata jina langu ukiniuliza mimi ndio silijui. Manake ndio hiyo alokataza ndugu yangu kusema nafu sirf. Kataa tu, hakuna, hajui kitu ile bwana. Hamna kitu mle. Hajui chochote. Lakini leo imefikia hali tumewahi kusikiliza, nimewahi kusikiliza baadhi ya clip mimi, watu wamefika mahala mpaka ndani ya nyoyo za watu. Sema yule bwana kwa mujibu wa akida yake yule, yani ndani huko. Huyu kidogo maarifa anayo, lakini akida yake kidogo. Yani kama fundi gereji anachungulia chini anasema yani propeller shaft aliko vizuri. Wewe kakupa nani ya Rabbi? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akiweza. Mtume ilitokea baadhi ya wakati sallallahu alaihi wasallam hata makhabithi waliweza kumtegea mitego, kama si wahai angeingia. Hivi wale watu wa Masjidi Dharar hawakutaka appointment asali kwao? Hakukubali, alikataa? Alikubali. Mwisho anambia la taqum fihi abada. Lakini kama binadamu hajatolewa katika mtego angeingia. Sasa wewe una kipimo gani ya MRV sijini mpaka unajua hata akida yangu? Chuki hii acheni, acheni chuki, pendaneni kwa ajili ya Allah, hutopungukiwa. Inna Allaha la yarfa'u bihadha aqwama. Na kama alivyotusomea kijana wetu, man tawadha lillahi wa man takabbara. Inawezekana nikaishia hapa, muda si umeisha au nao muda? Ndugu zangu, mimi sitaki kutoa mawaidha. Mimi nawashukuru ndugu zangu wa Al-Hikma. Allah adumishe mapenzi haya mpaka siku hiyo, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbi salim. Nawapenda nyote kwa ajili ya Allah, na Markazul Hikma iendelee kuhudumu na iendelee kupanda juu hadi juu hadi juu, kwa maana hii ya hikma. Kitu ambacho kingine nilikuwa sikijui kwamba kumbe hata tunaye kismu za kina mama. Kitu kimoja tu kimeongewa hapa kwa lugha ya kistaarabu, ningependa tusibweteke. Wamesema hapa kuna ilmu inatolewa bure. Ukweli hivyo inatolewa bila malipo. Hawa bwana watu wa elimu bila ya malipo, sio bure. Elimu ya bure hakuna.
Hawa mabwana wa Al-Hikma wanatoa elimu bila ya malipo, sio bure, hela wanatoa wao, ndio maana yake. Sasa kwa hiyo hii fursa itumike, itumie vizuri fursa hii insha Allah taala. Tunaomba Allah subhanahu wa taala atuwezeshe kuwa katika mapenzi ya dhati katika kuhami Uislamu wetu, na njia pekee ya kuhami Uislamu ni kueneza ilmu ya kitabu cha Allah subhanahu wa taala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia uelewa sahihi wa wema waliotangulia. Namalizia shukurani, si kwa maana ndio mwisho, lakini iwe niseme mwisho kwa Al-Hikma, kwa heshima hiyo walionipa. Allah na wao awape daraja za juu kabisa. Na mimi binafsi ni mwana Al-Hikma. Ikiwa kuna jambo linahusiana na hikma, Sheikh Nurdin atakunikuta kitandani, nibebe na panado zangu, nitakuja zimezea hapa hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Huyu kijana anasema umetakharaji mwaka gani? Yani ile digrii ya mimi, digrii yangu ni ya sheria, nimepata mwaka 1984 miladi pale Madinatul Munawwara.
Naam,
Nadhani anatosha.
inatosha.